Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Corona jinsi ilivyo, tunaweza tukafa wote kwa siku moja hapa. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa hebu nitoe ka elimu kidogo ka kujikinga nao. Kwanza hivyo mlivyokaa mmebanana sana. Sawa sawa eh? Tunazungumzia hapa kwa muda huu, lakini mara nyingi huwa mkitoka hapa mkienda kwenye baa mnabanana bila kujua kwamba mmebanana. Uongo kweli? Sasa jambo la kwanza, epukeni mikusanyiko isiyo ya lazima. Maana ukikuta mahali watu wamekusanyana kama hivi, usiwe mshabiki wa kufika. Wewe simama pembeni, kwa sababu mkusanyiko huo unaweza kuwa na mashari kidogo. Leo hii tunazungumzia corona, lakini miezi michache nyuma tulikuwa tunazungumzia Ebola. Mnafahamu eh? Ebola, hata ukigusa jasho ya mtu mwenye Ebola umepata. Kwa hiyo hiyo mikusanyiko maana yake ni lazima uikatae. Jambo la pili, kuna watu wanapoongea huwa anatoa mate kidogo, si ndio eh? Si ndio eh? Anaongea kitu anasisitiza huku anatoa nini? Yale mate akikukuta usoni, kwa maana ya jichoni, kwa maana ya mdomoni, na kwa maana puani au masikioni, na yule mtu ambaye anakuwa tayari na virusi vile vya corona, umeshapata corona. Kwa hiyo tunasema acheni mikusanyiko mikubwa, kwa sababu hata wakati wa kuongea tunasema angalau iwe ni kuanzia mita 2 mpaka 3. Unamsikiliza mwenzako akiwa pale na wewe uko hapa.
Zama za kufanya vitu kwa vitendo. Halo.
Inawezekana bila denda. Mmeelewa ndugu zangu? Mnipigie makofi kwa hilo. Maana yake vile viulimi ukikutanisha na kiulimi chenye corona, una corona tayari. Lakini tumeambiwa virusi vile vya corona kama mtu anavyo kwenye mkono wake havipiti hapa mkononi, hapana. Tunasema tusisalimiane kwa sababu gani? Ukisalimiana mtu ambaye tayari ana virusi vile vya corona ukavishika mkononi, hapa mkononi bado haviwezi kwenda mahali popote. Sio mnanipata eh? Vinakuja unaambukizwa kivipi? Ni mpaka utakapochukua ule mkono wako unafikisha nini? Macho, mara umepeleka wapi? Mdomoni, mara umepeleka wapi? Tayari unakuwa umekwisha vipata. Ndio maana tunasema ukishasalimiana na mtu usipeleke mkono mahali popote. Nawa kwanza kwa nini? Nawa kwa sabuni, sio ya kipande. Ukinawa kwa sabuni ya kipande, yule mdudu anabaki kwenye sabuni ya kipande. Kwa hiyo na mwingine naye anakuja kuambukizwa kupitia sabuni ya kipande. Nawa kwa sabuni yenye maji maji, kwa kutumia maji yanayotiririka. Ukiwa na bakuli moja wote mkanao humo humo kwenye bakuli, maana yake unaingiza na kuchota virusi vya corona. Mmenielewa ndugu zangu wana stand? Kwa hiyo tuweni makini sana kwenye masuala haya. Na mara nyingi sisi akina baba ambao ndio tunazunguka sana, ndio tunaweza tukapeleka hizi corona majumbani kwetu. Hapa Mbeya imesemekana kwamba kuna watu wana corona. Mpaka muda huu hakuna aliyepimwa akathibitika. Ila wale wanaotoka Malawi, wanaotoka Kongo, wanaotoka Zambia, wanaotoka South Africa, wanapopita kwenye miji yetu wote wanapimwa. Lakini sio tu kupimwa na kuwaachia, hapana. Tunawapima na tunawaweka kwenye karantini kwa siku 14. Wanajilipia wao wenyewe. Lengo letu tunataka wasio wanakuja kwanza mpaka ugonjwa upite. Na kwa sababu wameamua kuja, basi wanapimwa kwanza. Na kiashiria cha kwanza ni joto. Kwa hiyo kwenye maofisi yetu mengi tumeweka hicho kipimo ili kuhakikisha kwamba Tunahakikisha kwamba joto lako liko namna gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaomba sana, huko kwenye michezo, kwenye mastendi, kwenye mabasi, kwenye kiti kile kwa mfano, naomba mwe mnatembea na zile sanitizer zile, sawa sawa, mnapukuta viti kwanza, kwa sababu kile kiti akikaa mtu mwenye corona, akaja kakaa mwingine asiye na corona, tayari anavibeba vile virusi vya corona. Mmenielewa baraka? Jamani, mmenielewa? Wamiliki wa mabasi simpo hapa? Makondakta, maafisa usafirishaji simpo? Hakikisheni mna spray viti kuhakikisha abiria wetu wako sawa. Mimi mkoa wetu wa Mbeya sitahakikisha wala sitafunga biashara ya aina yote. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Lakini kikubwa zaidi lazima niwe napita naangalia kama elimu inayotolewa inafanyiwa kazi. Sasa nikikuta mfanyii kazi, hapo sasa ndio tutaelewana vingine. Kwa hiyo naombeni maji yatapakae. Nimeona maji kweli yametapakaa kila ofisi safi kabisa. Lakini kwenye mabasi tuhakikishe tunakuwa na ile tuna spray kidogo kuhakikisha kwamba mdudu huyu haenei kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.